Bwana Bundi anatawala mitaa ya Jangwani. Bundi anatawala mitaa ya Jangwani. Kiza kinene kinaonekana pia kutawala, hususan pia kwa namna ambavyo mambo yanavyokwenda pale mitaa ya Jangwani kwa hivi sasa. Ukweli ni kwamba ubora wa Young Africans kama vile unaonekana umepungua. Lakini pia ukitazama ukiangazia kuhusiana na masuala ya usajili nao pia kwa imekuwa ni changamoto kwa siku za karibuni. Ukweli ni kwamba namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakisajili, kuna failures nyingi ambazo zimeonekana hususan kwenye dirisha kubwa la usajili tu la msimu huu limeshaweza kujidhihirishia vizuri namna ambavyo Young Africans wamekwama tofauti na namna ambavyo walikuja kivingine kwenye dirisha kubwa la usajili. Yote kwa yote ni kuambia kwamba tuliona wachezaji wakisajiliwa kwa kishindo, tambo zikiwa nyingi sana, lakini tukawa tunaona pasi zinapigwa mpaka watu wakawa wanajiuliza hii ni Yanga ama AI? Lakini zile pasi ziliishia mazoezini na zile pasi tuliziona namna ambavyo walisajiliwa kwenye eneo la katikati, Moussa Balla Conte, usajili ambao ni mkubwa kweli kweli, ulivuma na mwisho wa siku kazima kama mshumaa. Lakini tukashuhudia pia Mohamed Doumbia naye akisajiliwa pia kwenye dimba la katikati, wengi wakiamini kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye angekuja vizuri kufanya vyema na kuziba pengo ambalo lilikuwa limeachwa wazi na Steven Ki Azizi, lakini mwisho wa siku naye pia akazima kama mshumaa, mambo yakaenda tofauti kabisa, na mwisho wa siku Young Africans wakaona isiwe kesi kwenye dirisha dogo la usajili, wacha mwamba aende zake, na hatimaye Mohamed Doumbia akapewa mkono wa kwaheri. Lakini kuna mchezaji mwingine kama Ikangalombo, naye pia ni usajili mwingine ambao kwa upande wa Young Africans ulifeli kabisa, ulikuja kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku ukawa unaonekana hauna maajabu. Kama Yotosh MVP wa Ivory Coast alifanya makubwa, akafunga mabao mazuri kweli kweli kwenye nchi ya Ivory Coast. Huyu si mwingine na mzungumzia mwamba kabisa Ecua, Celestine Ecua, ambaye huyu ni moja kati ya mchezaji ambaye wengi walitegemea makubwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, lakini naye usajili wake mwisho wa siku ukazima kama mshumaa. Naye pia mambo yakaenda tofauti, yakaenda mrama kabisa. Paka wakati anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, wengi walimpachika jina na kumwita Mdudu Washa. Kama haitoshi yale mazoezi ambayo alikuwa anayafanya Moussa Balla Conte, Mohamed Doumbia pamoja na Celestine Ecua, yalikuwa ni hatari mpaka watu wakajiuliza kwamba hii Yanga inataka kufanya nini, lakini mwisho wa siku wachezaji wote hawakuwa na maajabu yoyote. Kilichokuja kuwa nusuru Young Africans kwenye dirisha la usajili ambalo lilikuwa ni dirisha dogo ndilo ambalo lilikuja kuweza kuonyesha kidogo mwanga katika usajili wa Mohamed Damaro pamoja na Dep na usajili mwingine ambao unafanya vizuri kwa hivi sasa Allan Okello, moja kati ya mchezaji ambaye ndiye ambaye mpaka hivi sasa tunaona amekuwa akibeba sana Young Africans kwenye kufunga mabao, kwenye kutengeneza pasi za mwisho. Sasa namna ambavyo wachezaji walisajiliwa, hawa wote wamepelekwa kwenye mkopo kwenye vilabu vingine, lakini wameshindwa kuonyesha. Celestine Ecua tunamuona akiwa kwenye kikosi cha JS Kabylie ya pale Algeria, ameshindwa kuweza kushow na hatimaye JS wameona mwamba wacha aende zake akatafute malisho sehemu nyingine. Amepelekwa kwa mkopo, lakini wao wenyewe sasa hivi hawamtaki hata kwa mkopo. Mwamba kabisa Celestine Ecua anaonekana kufeli kabisa. Sasa je, tatizo ni nini? Wengi wanajiuliza. Young Africans kuna haja ya kufanya maboresho zaidi kwenye masuala ya usajili, hususan kwenye dirisha ambalo la kwenda kufunguliwa, lakini mpaka hivi sasa ukimya umetawala katika zile penyenye penyenye za sajili Young Africans, bado hatuoni wakihusishwa kwenye zile sajili za maana, sajili zile za kushtua. Sasa pengine Engineer Hersi Said anawaza nini? Wengi wanajiuliza, au anawaza kujenga uwanja zaidi? Lakini kama wanawaza kujenga uwanja, vipi kuhusiana na matokeo ya uwanjani? Mashabiki watavumilia maumivu ambayo watakao kwenda kuyapitia msimu ujao? Ni jambo pia la kuvuta subira hapa, lakini wachezaji wapo sokoni, hususan kwenye dirisha kubwa la usajili, pengine wanaweza wakaja na comeback nyingine, lakini miaka ya hivi karibuni Ukweli ni kwamba tumekuwa tukiona Young Africans wakisajili wale wachezaji ambao Simba walikuwa na point lakini wanashindwa kuwaleta kwenye ardhi ya Tanzania. Young Africans walikuwa wanaenda moja kwa moja wanawaleta kutokana na namna ambavyo walikuwa wamejitoa zaidi kifedha kwenye masuala ya usajili na walifanikiwa kabisa. Hapo unaweza kumzungumzia mchezaji kama Steven Kiazizi, ilikuwa ni pendekezo la kwanza kabisa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini unamzungumzia mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans Pedro Pacome. Simba nao pia walikuwa kwanza kumpoint, lakini mwisho wa siku wakabaki kumtazama akielekea mita ya Jangwani. Hapo kama itoshi, tunamtazama mtu kama Maxi Mpia Nzengeli. Simba ndo alikuwa kwanza kwenda kumface, lakini mwisho wa siku wananchi wakapita naye shwa, na hao wanafanya mazuri yao kwasi. Simba Sports Club walikuwa kwanza kuweza kumfuata, lakini mwisho wa siku yuko mitaa ya Jangwani na amefanya makubwa sana. Sasa je, wekundu hawa wa Msimbazi kwenye hili dirisha kubwa watawapointia tena Young Africans ama itakuwaje? Young Africans wanakwenda kusajili kivyao vyao, je, watafanikiwa ama la? Kuna jambo ambalo linakuja pale mitaa Jangwani, bundi anazengea, watu wanapaswa kwa makini. Pengine msimu ujao unaweza ukawa ni wa mateso sana kwa Young Africans kama endapo wasiposhtuka katika hili ambalo lipo na hili ambalo linaonekana kwa hivi sasa. Kwa hiyo utulivu unahitajika mitaa Jangwani ili kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao ni bora ambao wanaweza wakawasaidia msimu ujao kwenye kubakisha makombe, lakini pia kwenye kufanya vizuri kimataifa. Na ukweli ni kwamba wachezaji wengi wa Young Africans wanaonekana kwa hivi sasa wamesharidhika na mafanikio, hivyo Young Africans wanahitaji kufanya usajili wa makini zaidi. Endapo wasipofanya hivyo, msimu ujao wekundu wao Msimbazi wanakwenda kuanza kutawala ufalme wao. Bye bye.